Wana mwalimu mpya, wana wachezaji wapya, lakini pia wanaenda kuanza mechi ngumu. Wewe kama kocha ukitazama kikosi cha KENGOLD, kuna ugumu gani wa kucheza dhidi ya Young Africans ukiwa na kikosi kipya kama cha KENGOLD?
Kuna ugumu sana. Ugumu kwanza wa kwanza unapoanzia mchezaji, kitu ambacho anakifanya kwenye kiwanja cha mazoezi. Yaani unaweza ukatengeneza pattern kwenye kiwanja cha mazoezi, lakini ndani ya kiwanja ile pattern uliyotengeneza usiione. Mwisho wa siku kafiri wanakuangusha, lakini sio kwamba wanakuangusha. Kwa mfano, unapokuwa kwenye kiwanja cha mazoezi, Khalid Aucho hayupo. Ina maana ile akili, IQ, quality ya Khalid Aucho, namna ambavyo anaweza kuintercept mipira hauko nayo, lakini akija uwanjani anafanya hivyo. Kwa hiyo kuna namna ambavyo inawa let down wachezaji ambao waliona mbona hiki tulikifanya kwa usahihi kwenye mazoezi. Unazungumza Dickson Job hayupo, yani watu ambao unakwenda kukutana nao hawapo. Kwa hiyo unakwenda kukutana na kitu tofauti. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuanza kwenye kiwanja cha mazoezi. Yaani kwenye kiwanja cha mazoezi mwalimu ataona mchezaji anaweza kumuofa hiki, kumuofa hiki, kumpa hiki, anaweza akatengeneza pattern yake, anakuja kuopt kuwatumia ndani ya kiwanja, then bado enough wafanye kile. Kwa nini nazungumza hivyo? Kumbuka hajapata nafasi ya kuwaona, hawajatengeneza pattern kwenye mechi moja kwa moja. KENGOLD wamefanya usajili wa wachezaji wengi wapya. Kwa hiyo mwalimu hajapata muda wa hicho kikosi kuweza kucheza kwenye mechi ya kiushindani. Amecheza mechi ya kirafiki ambaye hata ukiona kuna wachezaji wengine walikuwa wanaingia kwenye timu pinzani wanakushtua. Unaona kabisa haikuwa timu ya ushindani hata kidogo, lakini bado KENGOLD hawakupata urahisi kwenye ule mchezo. Then number one. Then number two, kitakachokuja pia kumpatia shida mwalimu ni kwa sababu anakwenda kukutana na top quality team. Kwa hiyo kitu ambacho anaweza kuopt ni kucheza zaidi kwenye low block, kuwa na idadi nzuri ya wachezaji kwenye eneo la ulinzi. Sasa unapocheza aina hiyo ya mfumo, ina maana kwanza inabidi uwe umeshajiandaa, uwe na wachezaji ambao wanaweza kusprint, yani kwa maana ya kwamba kukimbia kutokea pembeni, lakini pia uwe na wachezaji ambao ikitokea wamepata nafasi wako clinical kuweza kuitumia. Ukitazama KENGOLD mpaka sasa bado huoni kama wana mchezaji ambaye anaweza akafanya hivyo. Yani unaona kabisa wana wachezaji ambao ni waandamizi, yani wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa kwenye ligi, let's say kwenye eneo la ulinzi kidogo anaweza wakapata kitu kwamba kulinda, lakini kuilazimisha timu iende kushambulia kutengeneza nafasi za kufunga inaonekana kuna ugumu, kwa sababu mpaka sasa inasadikika Bernard Morrison bado hayuko kwenye ubora huo kuweza kuficha kwenye kikosi ambaye kidogo anaweza akakopa kitu. The sorts of James Msuva bado wanahitaji muda ili waweze kuprove kwamba kuna kitu anacho. Amekuwepo KENGOLD toka msimu unaanza, lakini bado hajafikia ile ubora ambao unahitajika ndani ya timu.
Ndio.
Ukimzungumzia ongezeko la Zawadi Mauya kwenye eneo la kiungo, anaweza tu akasaidia kupushi mipira, lakini bado ule mtu wa mwisho ambaye anaweza akawasaidia KENGOLD kupata mabao unakuwa haupo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba KENGOLD wanaweza wakaenda na mpango kazi ambao obviously wanakwenda na huu ambao utakuwa ni mgumu. Mwisho wa siku Young Africans wanakulazimisha kuja kwenye eneo lako. So it's either ufanye makosa kwenye eneo lako uweze kuadhibiwa, au kwa ubora walionao Young Africans wakulazimishe wewe watengeneza nafasi na kuweza kufunga. Kwa hiyo at the end of the day unaona kabisa kuna ugumu ambao mwalimu anakwenda kukutana nao anapokwenda kucheza dhidi ya Young Africans. Though we will always stay there, kwa sababu hawa hawa Young Africans walicheza dhidi ya KENGOLD mchezo wa kwanza na mchezo ulikamilika kwa Young Africans kushinda bao 1-0, lakini kumbuka walikuwa away. Sasa hivi wanakwenda kucheza home, ile kucheza kwanza nyumbani, na kipindi kile wanakwenda kucheza na KENGOLD, kumbuka walikuwa wameweza kucheza na Kagera Sugar, wamepata ushindi mwembamba, I think ilikuwa ni 2-0. Wametoka hapo wamekwenda michezo iliyokuwa inafatana fatana hapo 1-0 1-0, yani walikuwa wanashinda kidogo kwa ugumu huo, yani hawakuwa wapate urahisi wa kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo wamekutana na KENGOLD wakiwa hawako kwenye ule ubora. Sasa wakati huu ni kwamba ni kama Young Africans wamejipata tayari, wamesharejea kwenye ubora. Ukitazama michezo iliyopita, aina ya ushindi ambao wanaupata unaonekana ni mzito. Kwa hiyo wanakwenda kukutana na KENGOLD wakiwa kidogo wameongeza ubora, na mimi nadiriki kusema kwamba KENGOLD hawajaongeza ubora, yani bado wameshuka. Yani wanakwenda kukutana na Young Africans wakiwa hawajajipata, ina maana watakuwa wanafanya maandalizi huku msimu unaendelea. So it's a better team ambayo imeshajipata, wanakwenda kukutana dhidi ya timu ambayo inaanza kujitafuta. Tazama na walivyokutana mwanzo, Young Africans waliweza kushinda. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba nafasi ya Young Africans kushinda tena kwa idadi kubwa ya mabao ni kubwa ukilinganisha na KENGOLD.
Ndio.
Kwa hiyo wana kazi kubwa ya kufanya, though this is football, tutaiacha tu hapo, lakini nafasi nzuri na kubwa ni kwa Young Africans.
Mshua. Upete na nadhani umewasikia Gift pamoja na Chisano ambavyo wamezungumza juu ya KENGOLD dhidi ya Young Africans. Maoni yako ni yapi kuelekea kwenye huu mchezo?
Ni mechi ngumu kwa KENGOLD kwa sababu kwanza anahitaji mwalimu aishinde dressing room.
Na hiyo ndo changamoto kubwa ya walimu wengi duniani ukiuliza. Mpaka sasa hivi inawezekana mwalimu ameshaanza kuishinda kwa sababu ya experience yake na uzoefu wake, lakini pia ukubwa wake. Lakini inahitaji aimudu dressing room kwa maana ya kuwafanya wachezaji wote wawe tayari kujitolea kwa ajili ya timu. Lakini wakati haya yanaendelea, bado nasikia kuna stories sijui za baadhi ya wachezaji kusafiri kwa ndege, wengine wakisafiri kwa basi na vitu vingine vya namna hiyo. Ni ngumu sana kuishinda dressing room ya namna hiyo, ni ngumu sana. Lakini kama kinachozungumzwa ni sahihi, basi mwalimu ana kazi ya ziada ya kuifanya ili timu iweze kuwa moja. Lakini mimi naendelea kuchukua picha ya kuamini kwamba wanaweza kutoa ushindani mzuri kwa sababu ya kitu kimoja tu. It's a self motivation game. Yani hii si mechi ambayo unahitaji kumwambia Kabamba nenda tukacheze hivi, nenda kapambane hivi. Hii si mechi ambayo unahitaji kumwambia Zawadi Mauya kwamba kuna ugumu kwenye mchezo huu. Hii si mechi ambayo unahitaji kumwambia Kelvin Yondan kwamba tunakabiliana na mechi ngumu. Kila mtu aliyopo kwenye timu anajua umuhimu na ugumu wa mechi yenyewe. Na anajua kwamba hii ndio mechi ambayo kwa baadhi ya wachezaji ni selling point, hasa wachezaji wapya ambao unaweza kusema ndo kama wameingia KENGOLD kwa sasa. Kwa hiyo kuna wakati ambao ukijaribu kumtazama KENGOLD mwenyewe anaenda kwenye mechi hii, unaiona kazi kubwa ambayo ipo mbele yake, kwa sababu Young Africans anaenda kwenye mchezo ambao definitely anahitaji kufanya kila kitu kilicho bora, hasa kwa aina ya matokeo yaliyotokezea jana, juzi pale mkoani Tabora. Lazima yameathiri mtazamo wa Young Africans, lakini pia yanaweza kuwa na impact ya moja kwa moja kwa KENGOLD. Kwa hiyo ni lazima kwenye maandalizi yao wata highlight vitu vingi, unajua wao wana option chache za kushinda kuliko za Young Africans. Huo ndio ukweli mwenyewe ambao whether you like or not lazima utausema hivyo. Wao kwenye level ya ubora wana ubora mdogo kuliko Young Africans, kwenye level ya mwendelezo wa kimatokeo wana level ndogo kuliko Young Africans, kwenye uwezo wa kundi kama kundi ama timu kama timu, kwa maana ya squad players, bado wao sio, hawana squad bora kuliko ni Young Africans. Kitu pekee ambacho wanaweza kawa nacho kwa sasa hivi, wana confidence kubwa pengine kuliko timu nyingi kwenye ligi, na hicho ndicho kitu ambacho kinaweza kufanya wakati mwingine ukawa unashinda mechi zako ama na maintain kuendana na kasi ya matukio, kwa sababu na wachezaji ambao wameshapitia hizo handles na challenge nyingi sana ambazo zinaweza kuwafanya wao wakaendelea kupambana kulingana na mahitaji yenyewe. Leo hii huwezi ukaenda ukamwambia Kelvin Yondan, bwana, tumeshafika dakika 30 sasa hivi tumewazuia Yanga, sasa tumeshawamudu. Atakwambia bado hao huwa hawafi mpaka dakika ya mwisho. Ukienda ukamwambia Zawadi Mauya atakwambia the same. Ukiwa na Bernard Morrison anajua the same kwamba hawa hawawezi kufa kwa dakika hizi. Kwa hiyo tunahitaji kupambana mpaka itakapokuwa imefika mwisho ili tuweze kushinda. At the end of the day, naamini ni mechi ambayo disappointments zipo, lakini kwenye mpira wa miguu cha kwanza tunachokiangalia ni ubora wa timu uliokuwa nayo. Na kwa mwelekeo huo KENGOLD wanapaswa kufanya kazi ya ziada. Vinginevyo hii inaweza kuwa ni frustration match kwao, hasa kama wataenda kichwa kichwa, kwa sababu wao wanaamini wameshaiboresha timu. Na changamoto tuliokuwa nayo mara nyingi hawa mabosi wa hizi timu zinazoitwa za daraja la kati ama daraja la chini, wakifanya improvement ya namna hiyo, kinachofuata ni kudemand tu matokeo, lakini huwa hawaamini kwenye process ama kwenye mchakato kwamba sasa hapa utapitia kipindi fulani ambacho ni kama honeymoon ambayo either utashinda ama utafungwa. Kwenye hiyo honeymoon ambayo
Na ni bora uanze kufungwa ili ujiandae vizuri.
yes, lakini kama utaanza kushinda ukijidanganya ukapita na upepo, kinachofuata ni maumivu per day. Sasa ni wewe ambaye unapaswa kuhakikisha kwamba kwenye hii honeymoon ambayo unaiendea isiathiri kwenye mipango yako. Whether you win or you lose or you draw, lazima usustain kwamba imani yako na faith yako ipo kwenye kile ambacho kwenye ile project yako. Sasa nani anayekubali kulea project ukiwa umebakisha mechi 14? Nani ambaye yupo tayari kuiangalia hiyo project kwenye mechi 14? Ukishinda mechi ngapi, upo kwenye eneo gani? Ukumbuke huyo ana alama 6 tu, sio?
Ndio.
Kabisa.
Ana alama 6 kwenye mechi 16.
Ni project ambayo inahitaji uwe na moyo mgumu sana ili uweze kuishi, lakini kwa maana ya wachezaji waliokuwa nao wana uwezo wa kuhandle pressure ya mechi nyingi tu, lakini sijui ni upi utimamu wao kwa sasa, sijui ni namna gani watakavyo handle haya mambo kwa sasa. Wanahitaji kufanya kazi ya ziada.
E bwana, bado tupo tunatazama taarifa za kimichezo na tunawatazama KENGOLD na Young Africans, mchezo ambao utachezwa hapo kesho, na ikumbukwe ni miongoni mwa michezo ambayo watu wanaisubiri, sio kwa sababu KENGOLD ni wakubwa, ila ni kwa sababu ya usajili ambao wamewafanya na wachezaji wengi ambao wameshaonekana kwenye ligi, lakini pia wachezaji wageni ambao hawajaonekana. Kwa hiyo watu wanatamani kuona, je, KENGOLD ni mpya imebadilika ama vipi? Lakini pia watu wanatamani kuona mwendelezo wa Young Africans utasalia pale pale ama kuna mabadiliko ambayo yanaweza yakatokea na watu wakashangazwa na kile ambacho kinaendelea. Bwana Gift, kwenye mtambo hapo kuna hizo namba, kuna hiyo namba kuanzia 92 kushuka chini.
Ndio.
Hizo ni namba za washindi wapya ambao wamejishindia pesa kutoka kwa Mshua.
Ndio.
Na wakati tutakwenda kumzungumzia Young Africans, unaweza ukaandika hapo namba. Wakati huo Chisano, kuna jambo moja ambalo Chisano na Upete mnatakiwa kuliweka sawa bila shaka, ama kuweka maneno yenu. Kwenye timu za ligi kuu mpaka hivi sasa wengi sana bora ambao wapo kwenye hivi vikosi, lakini kwenye mchezo ambao unaelekea sasa hivi wa Young Africans, kuna mmoja wa wachezaji ambao wanatajwa zaidi kwenye kikosi cha Yanga, Khalid Aucho, anatajwa kuwa miongoni mwa wachezaji bora kwenye kikosi cha Young Africans ambao huenda hawazungumzwi sana na labda ile impact ambao wanaionyesha sio ile ambayo watu wanapenda kuitazama. Kwa sababu kwenye ligi watu wanapenda kutazama assist, wanapenda kutazama magoli, chenga, lakini ukikutana na mtu ambaye ana defend sijui anafanya nini, wachache sana ambao huwa wanamwamini.
Sisi sivyo bahati hatuna data. Yaani mfano bodi ya ligi haina data za Khalid Aucho peke yake specific, kwa sababu pia ni mahitaji ya watu wengi wanapenda kuona hivyo nani mfungaji, nani anatoa assist sana. Lakini Khalid Aucho kwa position anayocheza anahitaji mtu mwenye jicho la kiufundi, ndo anamuona Khalid Aucho ni namna gani kwenye kikosi cha Yanga ana impact kila mchezo akicheza.
Yes.
Hivi hivi ni kwa sababu apigi chenga, akikimbia mara nyingi avuki mstari wa kati, watu wanajua kakamilisha idadi ya wachezaji 11. Lakini ukweli ni kwamba Khalid Aucho ana play role kubwa kwenye hichi ambacho watu wanakiona. Yeye ndio uti wa mgongo wa Young Africans, Khalid Aucho. Uti wa mgongo ndio unaounganisha yeye pamoja na safu ya ulinzi. Maana kuna muda nikakwambia hapa, hizi timu mchezaji kama Khalid Aucho yupo pale kufanya patrol, analinda mabeki wake wasifikie kirahisi. Na so far anaifanya kazi hiyo vizuri. Of course ana makosa kama binadamu wengine wote kwenye mpira wa miguu anapokosea, lakini still ndio mchezaji ambaye ukimwangalia namba zake huzioni, lakini ni wachezaji ambao huwa kwa nafasi yake hawahukumiwi kwa namba tu, sababu Khalid kwa namba yake yeye sio mfungaji, yeye jukumu lake kubwa ni kusaidia timu kuzuia, na katika hilo analifanya kwa ufasaha kabisa. Kwangu mimi Khalid Aucho ni kama kina Sergio Busquets. Ukiwa uwanjani hivi unaweza usiwaone kwa wana kazi gani wala uwaone, yaani unaona kama wanazurura tu.
Haumuoni.
Sasa kwa vizuri wenzetu kule Ulaya data wanazo, mchezaji mechi inaisha data zake zote zinatolewa, alikimbia kilomita kadhaa, alifanya hivi, alifanya hivi. Hivyo vitu sisi hatuna, tunaishi kwa mambo ya masuala ya jua. Jambo ambalo kwangu mimi nafikiri ni changamoto kidogo kuendana na nyakati, ni pamoja na kuwa na teknolojia ambazo zinaweza kutuwezesha kufanya vitu kwa ufanisi na vikawa more effective. Leo hii Khalid watu wanamchukulia kawaida ni kwa sababu wameshamzoea, wamemuona. Ila wata notice siku Khalid akiondoka akaja mtu mwingine ambaye hana uwezo wa Khalid Aucho. Hapo Yanga ndo patashika nguvu kuchanika. Lakini so far ni mchezaji ambaye umri wake unaonekana umeenda, ila anajua nini anakitafuta kwenye maisha yake. Kwa hiyo Khalid Aucho ukisema uiangalie Young Africans, basi unamwangalia Khalid Aucho. Na hii KENGOLD inawafungulia kodi. Licha ya kwamba wao ni underdog kwenye mechi dhidi ya Yanga.
Sasa hii kodi ishikilie, tunairejea nayo.
So, wamepanga kunimaliza.
Wamepanga kunimaliza Abudi ule. Ndio huyu jamaa.
Wamepanga yani
Jamaa kapanga kuwamaliza.
Eti risasi wafungiwe.
Yaani yeye ndiye angekuwa, ina maana angekuwa kwenye kitengo pale juu angeshawalamba zamani sana.
Familia.
Risasi na mwenzio tatu angekula panga.
Panga mapema bila hata sababu ya msingi, wewe unapewa hatia tu.
Na unakuta hayo makosa hata hayakuwepo, aliochezesha sio risasi wala tatu. Ila
Yes,
Jamaa
yeye anawajua hao tu.
anawajua.
kama mimi risasi mara ya mwisho kumuona akichezesha mechi muda mrefu kidogo.
Alafu hiyo huwa mbaya hiyo.
Ndo hapo.
Sasa ndo nashangaa jamaa amewaza nini?
Eti wao wafungiwe.
Alafu hiyo huwa ni mbaya hiyo. Kwamba yani mtu kichwa chako ndo kina notes.
Yaani yeye kimeklemisha tu hapo hapo.
Yaani kwa mfano mwalimu aingie pale aulize, "He, class moja umeandika majina ya wapiga kelele?" Kwa bahati mbaya alikuwa hajayaandika. Vile vichwa ambavyo amevikariri vile.
Utasikia fulani pita mbele.
Haya.
Kuna jamaa amewahi pigwa na mwalimu.
Hakuja sasa.
Yaani jamaa hakwenda shule.
Hapo umeandikwa kwenye
Hakwenda shule. Jamaa akaja pale akaambia watu ambao walikuwa wanapiga kelele jana. Monta akataja majina. Akaambia Monta hakuja na majina. Akamwambia mwalimu, yale majina ambayo niliandika jana nimeyasahau nyumbani. Mwalimu akamwambia, he, watajwa ambao unawakumbuka. Yakatajwa majina, akatajwa majina. Jamaa akaja kutajwa na huyo jamaa. Akamwambia mwalimu, mwalimu jana mimi sikuwepo. Mwalimu akamwambia, wewe hata kama ungekuwepo ungepiga kelele, njoo tu hapa hapa mbele. Kwa akakusanya mama naye akaenda kula stiki pale pale mbele.
hiyo ni hatari sana.
Jamaa kuwepo. Chisano, ulikuwa unazungumza unawapa kodi KENGOLD kwamba wanacheza hapo kesho. Kodi zako zimekuwa ni hatari kweli kweli, na watu wakizisikiliza huwa zina manufaa, na ambao wanazipuuza huwa tunawapa receipt kwamba Chisano aliwaambia hivi, hamkumsikiliza. Kodi yako kwa KENGOLD kwenye mchezo hapo kesho tunaisikiliza.
Unajua watu wengi hawajui kwenye timu unapocheza dhidi ya Yanga, mtu wa kwanza ambaye atakuwa mtoe kwenye ramani ni yule Khalid Aucho. Mkimpata namba 10 mjanja kweli ambaye ana uwezo wa kukimbia, ana kasi kuliko Khalid Aucho, huyu ndo ana uwezo akawarahisishia kazi wengine. Kivipi? Kama mpate namba 10 ambaye ana uwezo wa kumtoa Khalid Aucho kwenye eneo lake asilia, ampeleke kwenye eneo ambalo Khalid atamani kwenda. Hakuna kiungo mkabaji ambaye anapendelea kuondoka kwenye eneo lake asilia ayalazimike kumfata namba 10 wa timu pinzani ambaye ana uwezo mkubwa wa kujenga shambulizi kutokea nyuma. Unaweza kukutana na namba 10 ana uwezo wa kudrop deeper, akashuka mpaka chini karibu na box, anaenda kusupport build up. Wewe namba 6 unaweza ukasema okay, ngoja nisimfuate kule, ngoja nibaki kwetu mpaka akaribie kwenye final third. Kwenye final third akija, anaweza kwenda kuoverload kwenye upande mwingine, wa kulia au wa kushoto. Flank yoyote anaweza akaungana na wing au na wing back yoyote, akaenda akamoverload beki wako mmoja. Wewe kama namba 6 si utamfuata? Ukimfuata tu huku nyuma ujue umewa expose namba 4 na namba 5 wako. Sasa Khalid Aucho ukitaka kuifunga Yanga, tengeneza mazingira ya kumfanya awe anawa expose mabeki wake. Yaani ili wewe uwafunge Yanga kupitia mfano katikati, lazima uhakikishe umem-outsmart Khalid Aucho. Na yeye huwa sio mvivu wala mzito wa kucheza rafu. Hiyo ndo hasara ya Khalid Aucho. Ukimzidi unaenda kuona mabeki wake lazima akuchape. Na hiyo ni jambo la kawaida kwa mabeki kwa viungo wa kabaji. Yaani yeye yuko radhi achukue kadi kwa ajili ya timu, lakini sio kuache wewe ukakutana na mabeki wake huko nyuma. Kwa hiyo mimi binafsi nafikiri watu tu huwa wanamuunderestimate na kumuunderrate Khalid Aucho, lakini yeye ndo uti wa mgongo wa klabu ya Yanga. Kuna wachezaji wengi muhimu pale kwenye kikosi cha Yanga, lakini Khalid anapokosekana amekuwa irreplaceable, sio mchezaji ambaye pengo lake linaweza kuzibwa na mtu mwingine kirahisi. Kwangu mimi nafikiri kama KENGOLD wakimpata mtu ambaye atakuwa anampa wakati mgumu Khalid Aucho, basi hiyo ndio inaweza ikawa option rahisi namba 1 ya kwao kushinda. Option ya pili, KENGOLD wacheze na double 10. Wakicheza na namba 10 wawili watawagawa double pivot ya Yanga. Khalid Aucho na Mudathiri ndo mara nyingi huwa wanacheza hivi kwenye diagonal line. Hawa wawili mkiweza kuwa separate, mna uwezo wa kuifungua safu ya ulinzi ya Yanga. Mcheza na double 10 wawili, mmoja overload flank ya kulia, mmoja overload flank ya kushoto. Alafu muwe na namba 9 ambaye ana uwezo wa kudrop hapa chini kama false number 9. Mkimpata huyo akiwa anashuka, yani wakati namba 10 mmoja akaenda kulia, mmoja akaenda kushoto, hapa lazima muwasplit Khalid Aucho na Mudathiri. Lazima wawafuate. Kwa sababu wanajua mawinga ambao wako huku kwenu kwenye flank watakuwa wawili dhidi ya beki wao mmoja. Kwa hiyo lazima namba 6 aende, lazima Mudathiri aende. Once hao wameenda, huyu namba 9 ata drop deep hapa. Atakuja kwenye pengo ambalo namba 10 wake amemwachia. Ili itokee nini?
Ili amdragi beki mmoja wakati amfuate. Space inayobaki hapa kati, winga ndo anatakiwa kukimbia kuingia ndani, pasi ipigwe hapa. Kwa hiyo ni namna gani mtawa outsmart Yanga? Muhakikishe mmemtoa Khalid kwenye natural position yake yeye. Ikishindikana kwa sababu yeye anaweza akawa na maarifa mengi, basi muwe mnacheza na double 10. Mcheze 4-3-3, lakini wale viungo wako watatu, huyu namba 6 anakaa chini kama deep lying playmaker, aunganishe daraja la ulinzi na safu ya kiungo. Halafu hawa namba 10 wako wawili wakasapoti flank ya kulia na kushoto, wacheze kwenye half space hapa karibu na flank. Flank hii kuna winga, kuna beki wa Yanga, alafu kuna huyo namba 10. Flank hii kuna beki wa Yanga, kuna namba 10 mwingine na kuna winga. Lazima tu Khalid Aucho na Mudathir watasplit hapa katikati kwenda kusaidia huko pembeni. Huo ndio wakati ambao namba 9 atashuka, wao wataingia ndani, itapigwa pasi ndani, mnawafunga. Lakini nahitaji wachezaji ambao kweli wana akili kubwa ya mpira kuweza kumtoa Khalid Aucho kwenye natural position, kwa sababu Khalid ana uwezo wa kuinusa hatari kutokea mbali kabla haijatokea, asha anticipate vitu.
Sawa.
Kuna nafikiri ukimzungumzia Khalid Aucho hauhitaji hata namba zake. Mimi bahati mbaya nilishashuka siku nyingi sana kwenye hiyo boti yenu ya namba. Mimi mpira kwangu sio namba. Kwangu mpira ni exactly kile ambacho nakiona, kwa sababu ukitumia reference ya namba inaninyima vitu vingi sana ambavyo namba zinaweza zikanipa vitu visivyo sahihi. Wenyewe wanasema numbers can't lie na vitu vingine kama hivyo, lakini to me number is a supportive evidence, very less, very less supportive evidence. Kwangu ni kile ninachokiona zaidi. Kwa mfano sasa hivi mtu akaja akaniambia Elie Mpanzu ni mchezaji mbaya, eti kwa sababu hana namba sijui za nini na nini. Kwangu mimi hauwezi ukanishawishi hivyo. Na unaweza ukawa namba nzuri lakini kwangu kama mchezaji wa kawaida. Unaweza usiwe na namba kwangu kama mchezaji mzuri. Unaweza usiwe na namba ukawa mchezaji mbaya vile vile, na unaweza ukawa na namba ukawa mchezaji mzuri vile vile. Kwa hiyo kwangu namba isn't a big deal kwenye mpira wa miguu, bali kile ninachokiona. Khalid Aucho inahitaji tu uwe unaupenda mpira utamuelewa Khalid Aucho. Inahitaji tu uwe hivyo. Inahitaji tu uwe yani hata usipofuatilia mpira kwa muda mrefu, the first sight lazima utamuelewa Khalid Aucho, kwa sababu ni watu wachache ambao wanaweza kufanya kile ambacho yeye anakifanya kwa ufanisi ule ama kwa usahihi ule. Watu wachache mno. Tazama namna ambavyo ana uwezo wa kuamuru timu icheze kwa kutumia tu miguu yake, wala hahitaji hata kuelekeza. Na wakati mwingine Aucho mimi namtazama kwa jicho kama captain zaidi. Yaani muda mwingi ndani ya kiwanja anacheza kwa mamlaka makubwa sana. Kuna muda ambao unamuona anatoa maelekezo kwa kidole kimoja tu, yani akitoa sight, akinyanyua tu mkono akielekeza, unaona wenzio wanatii kile ambacho wanakitaka, kwa sababu wana appreciate ama wanatambua nafasi yake kwenye timu na uwezo wake mkubwa. Is one of the best, best midfielders ambao walishawahi kucheza kwenye ligi yetu.
Umenisababishia matatizo Cheva. Kuna mtu anatoa message hapa, kwa ndo unafundisha watu wengine wafungue.
Ambacho ni out kidogo ya topic. Kuna mtu mmoja anaitwa Abdurazak Hamza.
Kutoka Simba, beki wakati.
Yes. Nafikiri ni aina ya wachezaji fulani ambao bahati mbaya sijui bahati nzuri, hata angechezaje sijawahi kuona akipewa tuzo ya man of the match, lakini kuna mechi nyingi tu ambazo mimi kwangu alistahili kuwa man of the match. Na sio tu kwa sababu labda wengine walicheza vibaya, no, lakini mimi nimekuwa nikimtazama kama mtu ambaye amekuwa salama ya Simba kwenye mechi nyingi sana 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 sana. Kwa mfano game ile ya juzi dhidi ya Tabora, Che Malone alifanya makosa karibuni matatu, labda Razak Hamza akaja akafanya clearance karibu mbili ngumu tu. Sisemi kama alistahili man of the match kwenye mechi hiyo, lakini kuna mechi nyingi tu ambazo mimi nimekuwa nikizitazama, naona kama watu wana the way wamechagua muda wa kumsema sijui ama haujafika muda wake wa kusemwa, lakini ni miongoni mwa sajili bora zaidi za dirisha lililopita la kiangazi.
That guy is very talented. Afu ana akili kubwa, ana utulivu mkubwa. Yani kila nikijaribu kumreview na kumtazama hivi namuona Erasto Nyoni kabisa kabisa. Na yani narudia hii kauli leo kwa mara ya pili, namuona Erasto Nyoni kwenye mwili wa Abdulrazak Hamza. Kitu pekee ambacho anatakiwa kuwa nacho ni mwendelezo tu, na tumuombee majeraha yampitie mbali, lakini kwenye namna ambayo anacheza Abdulrazak Hamza is the best ambayo huwezi ukaipata kwa wachezaji wengi sana kwa hapa nchini. Top class.
Sawa.